Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Asalamu alaikum mtazamaji wa AJ Online TV na pia ambao unatutazama kupitia Zainab Online TV. Hapa nipo maeneo ya Mbugani ambapo hapa kwa muda mrefu na miaka mingi ndio imekuwa ikitumika kama ofisi ya Sheikh Abu Jadawi ambaye amekuwa akiwasaidia watu wengi wenye matatizo mbalimbali ya kimaisha. So good news ni kwamba hii ni sehemu ambayo alikuwa anaitumia na mpaka sasa hivi bado anaitumia, lakini kuanzia mwakani kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na sehemu nyingine ambayo ni classic kabisa, ni nzuri, ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kupata huduma za dua, lakini pia kwa ajili ya kuonana na wagonjwa ambao wana matatizo mbalimbali. Sasa leo nataka nikuoneshe sehemu hiyo jinsi ambavyo ujenzi wake unaendelea na yale yote ambayo yanaendelea katika sehemu hiyo. Na uzuri ni kwamba sehemu hii itakuwa na sehemu ambayo mbali ya watu kusomewa dua pamoja pia na Sheikh kuwasikiliza, lakini kutakuwa na ukumbi mkubwa kabisa ambao utatumika kwa ajili ya kufanya dua maeneo hayo hayo sehemu moja. Kwa hiyo sehemu moja itakuwa zinafanyika dua za wiki, lakini pia itakuwa ni ofisi ya Sheikh pamoja pia na sehemu ya kupata huduma ya matibabu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Sasa hivi twende nikakuoneshe sehemu hiyo jinsi ambavyo ilivyo na ujenzi ambavyo umefikia. Naam, kama ambavyo nilikuwa promise kwamba nitakuja nikuoneshe hatua ambavyo imefikia katika sehemu hii au eneo hii ambayo kwa sasa ndio kitakuwa kituo rasmi kabisa cha taasisi kubwa hapa jijini Mwanza, Tanzania, taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center. Hapa zitapatikana ofisi za Sheikh, lakini sio tu kupatikana ofisi za Sheikh, kutakuwa na sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kusomewa dua kwa kina baba, kwa kina mama na vitu kama hivyo. Ujenzi unaendelea, lakini very soon ujenzi huu utakamilika. Hududi atakuonyesha maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa hivi hapa nataka tuzungumze na fundi ambaye tumemkuta hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kwenye wakati huu. Fundi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina unaitwa nani bwana?
Naitwa Rashidi.
Sawa.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje? Naona hatua sio mbaya.
Kwa kweli hatua tunaendelea vizuri. Ndio hapa tunafika ukuta ule wa mwisho, tunamalizia. Tukimalizia hapo tunafunga renta, tukimaliza kufunga renta tunaweka koza ambazo zinafuata, tunaziba, tunakuja kuwezeka huko.
Kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hivi, hii ni nini hii?
Hii ni sehemu ambayo ni kituo cha Abu Jadawi. Matumizi yake ni dua. Ni ukumbi wa dua ambao anawasaidia watu mbalimbali ambao wana matatizo, ndio ukumbi ambao tunautengeneza hapa.
Sawa, tuje kwa huku tuwaoneshe watu. Naona hapa kuna vyumba naona vitatu.
Hivi vyumba vitatu. Hii sehemu itakuwa ndio ya Sheikh Abu Jadawi, ndio itakuwa ofisi yake. Chumba ambacho kinafuata ni sehemu ya dua hapa, itakuwa anasomea dua, na sehemu ambayo inafuata chumba kingine na ni sehemu ya dua ya ofisi ambayo ni siku ambazo za kawaida kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Sawa. Tunaona hapa bado kuwezeka. Ni hii itachukua muda gani mpaka kukamilika pote hapa kwa ajili ya kuanza kutumika sasa rasmi?
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mategemeo yetu ni kufika tarehe 4 mwezi wa 12. Inshallah tutakuwa tunakamilisha kila kitu hapa. Tarehe 4 mwezi wa 12 au kufika kama tarehe 29 mwezi huu wa 11, au malengo yetu kufika tarehe 4 mwezi wa 12 tuwe tumemaliza kila kitu.
Sawa, shukrani sana.
Inshallah.
Haya. Asante. Huu ni fundi ambaye tumemkuta hapa na ametuelewesha vile ambavyo ujenzi unaendelea hapa na jinsi ambavyo vyumba vitakavyotumika. Kwa hiyo kama wewe pia unakuja kwenye ofisi za Abu Jadawi utakuwa umeshapata picha, na siku zimebakia chache kwa mujibu wa fundi kwamba mpaka kufika tarehe 4 hapa itakuwa pamekwisha kamilika na itakuwa ni sehemu kabisa kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Sasa kuanzia, ina maana kuanzia tuseme mwezi wa 12, kama utakuwa unaenda kwenye ofisi za kule ukikuta hawapo, basi utakuja katika ofisi hii mpya ambayo pia tutaizindua na vitu kama hivyo. Ila kwa leo tumekupa brief ili uweze kuona kwamba hatua gani ambayo imefikiwa. Lakini kwa sasa hivi tunataka twende kumtafuta Sheikh Abu Jadawi kama tutampata, ili tuweze kujua pia yeye kwenye hili analizungumziaje na ni kitu gani hasa ambacho anawaambia wakazi wa jiji la Mwanza na maeneo jirani.
Usiondoke. Na mtazamaji wa Zainab Online TV na wewe ambao unatutazama kupitia AJ Online TV, nilikuambia kwamba tutamtafuta rais wa taasisi ya Abuu Jadawi Islamic Dua Center, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kumpata katika ofisi zake, na tumetaka kujua hasa kuhusiana na taarifa rasmi hasa kuhusiana na kile ambacho tumekuonesha awali, ujenzi wa ofisi mpya kabisa za taasisi ya Abuu Jadawi Islamic Dua Center Headquarters hapa jijini Mwanza, Tanzania. Tunaye hapa Sheikh kwa ajili ya kupata ufafanuzi kuhusiana na hilo. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanakwenda ala mayuram.
Naam, hongera sana. Tumeona ni ofisi moja kubwa sana, tunadhani kwa kanda ya Ziwa katika ofisi za dua hii itakuwa nambari moja. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana. Ningeweza kusema tu kwamba si kwa kanda ya Ziwa bali isipokuwa ni Tanzania nzima, na kama inavyojulikana taasisi ya Abuu Jadawi Islamic Dua Center ni international, yani unaweza ukatembea Tanzania hii na hata katika nchi za jirani ukatafuta taasisi yenye weledi kama taasisi yetu usiipate.
Ni sahihi, na hii inaonyesha dhamira kwamba kweli umedhamiria kutoa huduma kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Hongera sana kwenye hilo.
Asante, nashukuru. Na watu wengi wafahamu kwamba kazi hii ya tiba ni kazi ya wito. Wengi wanadhani dini ni kitu kilichofupizika, lakini neno dini ni neno pana au lina maana pana, kwa sababu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unapozungumza dini, ndani yake pia kuna ustawi wa jamii, masala yanayohusiana na afya. Kwa hiyo tunahesabu kwamba tuko katika ibada, kwa sababu ibada ni ismu jamii, ni jina ambalo limekusanya kullu ma yuhibbu Allahu azza wa jalla wa yarda, kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia.
Sawa, Shekhe, tunataka kujua hasa kuhusiana na yale ambayo tumewaonyesha watu wetu kwamba ofisi sasa zinaenda kuwa ofisi kubwa na mpya. Tunataka taarifa kutokea kwako rasmi hasa, ili wale ambao wanatutazama, wale ambao wanatufuatilia, wale ambao ni watu ambao wanakuja pia kupata dua kwako waweze kupata taarifa rasmi hasa kutokea kwako. Karibu.
Kwanza ningependa kuwajulisha ya kwamba hivi sasa tuna mpango kazi mzuri kuhusiana na upande wa tiba. Hapo awali ilikuwa ofisi za private ni mbali, lakini pia ofisi za dua za majumuu peke yake, jambo ambalo lilikuwa linaleta usumbufu. Napomalizana mimi na watu wa private nafunga safari sasa kwenda katika zile dua za majumuu. Lakini jambo linapotokea kule ambapo pameandaliwa kwa ajili ya dua za majumuu, taarifa zake zinachelewa kunifikia mimi. Lakini leo tumeandaa eneo la kutosha, takriban watu 1000 wanaweza wakaingia na wakatosha. Lakini pia kando kando kidogo pana ofisi kwa ajili ya private. Kuna ofisi ya shekhe ambayo ni kubwa tu, lakini pia kuna ofisi kwa ajili ya usomaji wa ruqya, lakini pia kwa ajili ya watu kwa wale ambao wanahitaji kuingia katika bukhur. Tunaposema bukhur, yani zile nyungu mfuke. Lakini pia kuna eneo kwa ajili ya kukoga kombe, mahala ambapo ni safi, kutakuwa hakuna choo wala bafu. Lakini pia tunakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia hapo baadaye, mikutano mingi inayohusiana na dini, lakini pia inayohusiana na jamii itakuwa inafanyika katika ukumbi huo. Tunakusudia kufunga system ya maana kiasi kwamba mtu anapokuja na jambo lake hakuna haja ya kwenda tena kukodi system ya vyombo vya mziki au vyombo vipaza sauti, vile vitakuwepo moja kwa moja pale. Lakini pia tunakusudia kufunga zile screen kubwa. Inawezekana watu wakawa ni wengi, kukawa na shida ya kumuona yule anayehutubia. Sasa mtu asipate shida ya kumtazama yule anayehutubia, ana uwezo wa kumtazama pale pale anapokuwepo. Lakini pia tuna mpango, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, ule ukumbi siku zote utakuwa umepambwa. Tutakachokuwa tunakifanya ni kubadilisha tu yale mapambo. Kwa hiyo ni ukumbi wa kisasa, mahala ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa tukizingatia kumuomba Allah ni ibada kubwa. Sababu mwenye Mtume swalla sallam anasema ad-du'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Tena katika hadithi nyingine akasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Kwa hiyo mahala ambapo tunafanya ibada kubwa kama hii, haiwezekani pakawa ni mahala pa hovyo hovyo, lazima paonyeshe hadhi yake na heshima. Kwa hiyo tumejipanga insha Allah, na watu watashuhudia kupitia Zainab Online TV na Abuu Jadawi namna ukumbi utakavyokuwa.
Shekhe, nikushukuru sana. Labda kama kuna kitu cha mwisho kwa wakazi wa jiji la Mwanza na wale ambao pia wanapata huduma kwako.
Niwaeleze tu kwamba hakuna dua muhimu kama hizi dua za majmuu, kwa sababu huwezi kujua katika wale waliokusanyika ni kinywa gani chenye baraka, lakini kinywa gani chenye kabuli na karama. Makisi tutaomba dua, lakini wale waliohudhuria wataitikia amin, ikiwa na maana Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie dua yetu. Sasa mtu anapoitikia amin, huwezi kujua ana kabuli gani, ana karama gani. Watu wajitahidi sana kuhudhuria katika hizi dua za majmuu, zinawasaidia mno. Hii leo nikikuonyesha message yangu upande wa WhatsApp, lakini message upande wa kawaida, wengi wanashukuru. Na hata ilifikia wakati mimi nilitaka kusitisha huduma hizi, watu walipopata taarifa walinifuata, wasema dua zinatusaidia sana hizi Sheikh, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo tuna message nyingi sana, watu wanashukuru na wakituombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuendelee. Kwa hiyo watu wajitahidi kuhudhuria katika hizi dua za majmuu kila siku ya Ijumaa jioni na kila siku ya Jumamosi jioni na siku ya Jumapili asubuhi, na wajitahidi kutufuatilia kupitia redio mbili, Iqra FM 101.1, lakini pia Metro FM 99.3. Naam. Shukrani. Asante sana, shukrani.
Haya, huyo ni rais wa taasisi ya ABUU JADAWI Islamic Dua Center, ambapo hapa tupo katika ofisi yake ndogo, sio ofisi yake ile kubwa, hii ni ofisi yake ndogo. Lakini yale yote ambayo tumekuambia hayasababishi kwamba huduma zimesimama, huduma zinaendelea hapa maeneo ya Mbugani, na namba za simu zinapita hapo chini, unaweza kuwasiliana naye Sheikh Abu Jadawi kutoka taasisi ya ABUU JADAWI Islamic Dua Center. Ofisi ziko hapa hapa Mbugani, huduma bado zinaendelea. Tulichotaka kukuonesha sisi ni kupa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachokuja. Hili tusimfanyie husda Sheikh, basi wote kwa pamoja tuseme mashallah. Mimi naitwa Hassan Yusuf, hii ni AJ Online TV pamoja na Zainab Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.